Jambo popote ulipo mpenzi mtazamaji wa Main Plug TV, karibu katika makala ya afya yako. Mie ni Sami Wasilwa, tunakujia moja kwa moja kutoka katika mkahawa wa Blue Barrel ulioko kilomita 5 kutoka katika mji wa Rongo hapa kaunti ya Migori. Na siku ya leo ningependa tuweze kuzungumzia kuhusu ugonjwa huu wa sickle cell, na katika studio nina mmoja wa waathiriwa wa ugonjwa huu. Labda kwa kifupi akaweze kujitambulisha ni nani, anatokea wapi, vile vile anafanya nini. Karibu.
Asante sana Sami Wasilwa. Kwa majina anajulikana kama Ekaya Duncan.
Aha.
Mimi ni mwathiriwa wa ugonjwa wa sickle cell.
Mhm. Aha.
Natoka katika kaunti ya Bungoma na mimi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Rongo University mwaka wa pili. Nafanya journalism and communication.
Aha.
Eh.
Sasa labda kwa yule mtazamaji, maisha yapo vipi? Unajua ukishapatwa na tuseme na janga kama hilo, watu wanakuchukuliaje pale nje? Maisha yako vipi katika shughuli zako za kawaida?
Kwanza kabisa mimi mwenyewe najijua na naweza sema maisha ndio ni ngumu, lakini unajua kwa kawaida wakati mtu anajikubali kwamba ako na ugonjwa fulani, sasa maisha inakuwa tu ni sawa.
Mhm. Mhm.
Na kila siku zote kumbuka kwamba ni Mwenyezi Mungu ndio anapatiana hii uhai.
Mhm.
Sasa mi kila siku napoamka asubuhi namshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kuona siku nyingine, lakini pale nje ndio undergo challenges mingi.
Mhm. Challenges.
Challenges ziko pale nje, lakini nashukuru kila I keep on moving despite the challenges na face hapo nje, I keep on moving, lakini maisha iko tu sawa.
Yeah. Mwambie mtazamaji tupo kwenye mgahawa wa Blue Barrel. Unaona aje services za hapa, huduma za hapa?
Watazamaji wa Main Plug TV, leo tuko katika mkahawa wa Blue Barrel na services za Blue Barrel ni services nzuri na chakula chao kiko shwari na wahudumu wao ni wahudumu wenye tajriba kubwa.
Mhm. Tajriba. Mwambie vinywaji vipo.
Vinywaji vipo hapa hivi, wale vinywaji watu wa soda, wale wanapenda maji, wale wanapenda pombe pia ziko hapa inapatikana.
Aha. Vile vile tumeongelea about umesema about experience yako pale nje. Alafu pia nafaa tuangalie rafiki zako kwa kikubwa sana, wanakuchukulia aje, alafu pia una interact nao. Unajua kama wewe labda kuna zile limits hufai kufanya, kuna vitu hufai kufanya, kuna vitu unafaa ufanye. So sahi kwa nafasi kubwa, rafiki zako wenye mnasoma nao pale campus wanakuchukulia aje kama mwathiriwa wa ugonjwa huu, na wanakupeleka vipi, wanakutreat aje?
Kwanza kabisa mimi ningependa kushukuru marafiki zangu, wananisaidia pakubwa sana.
Mm. Mhm.
Kwa mfano wakati ambapo niko katika crisis, pale wakati nasikia uchungu, marafiki zangu ndio wanakuwa pale wale wa kwanza, wananisaidia, wananichukua, wananipeleka hospitali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio mimi huwanga nawaelezea inabidi nishughulikiwe kiwango hivi, si ndio?
Mhm.
Sasa marafiki zangu pale nje shuleni campus wananisaidia pakubwa sana, kwa sababu hao ndio nikiwa huku campus siko na wazazi wangu, si ndio?
Mhm.
Niko na hao marafiki zangu. Hao marafiki zangu nikiwa katika hiyo maumivu, hao ndio wananichukua wananipeleka hospitali na wana make sure wananishughulikia pakubwa sana. Na mimi nawashukuru sana marafiki zangu wote pale hivyo, nikiwa katika chuo kikuu cha Rongo, marafiki zangu wote pale nawashukuru kabisa.
Mhm. Mhm. Na vile vile pia labda una kuishi kwako, unaishi kwa room iko ile single ama mnaishi na marafiki?
Kwanza kabisa mwathiriwa wa ugonjwa wa sickle cell hapaswi kwa vyovyote vile kuishi peke yake, kwa sababu ugonjwa wa sickle cell haujulikani utakuja wa saa ngapi ama itakupata saa ngapi.
Mhm. Peke yake. Mhm.
So mi pale katika chuo kikuu naishi na marafiki zangu na tunaishi wawili, na tunaishi watatu, mimi na marafiki zangu wengine wawili, na hao marafiki zangu wengine wawili na make sure nawaelezea inabidi ikuwe hivi na hivi na hivi, ndio wakati napopatikana katika maumivu wananisaidia kila wakati.
Marafiki zako watatu. Mhm. Mhm. Mhm.
So like nawaelezea, nawaambia mi sipaswi kufanya hivi, mi napaswa nikule chakula fulani, mi napaswa nifanye hivi, mi napaswa nikuwe hivi, nitreatiwe hivi.
Mhm.
Despite si wazazi wangu, lakini nachukua ile Nachukua ile step, I take a step, nachukua ile hatua ya kwenda kuwaelezea jinsi inabidi nishughulikiwe.
Mhm. Ile ile step, hatua ile. Mhm.
Na nawashukuru sana, wananielewa kabisa.
Mhm. Na vile vile pia au marafiki zako labda unajua kuna wale watundu.
Yeah, kuna marafiki watundu.
Kuna wale watundu. Sasa juu anaona ai bwana siku ya kwanza nampikia tena ile unajua wanaonanga maybe kama uko sawa hauko sawa, so labda ile time uko sawa na uliwaambia labda kuna vitu haufai kufanya, so huwa sometimes wanakuforce ufanye stuff fulani, ndo pia hawapendi, labda wanatoka mtihani wamechoka, wanatoka class wamechoka, na wewe tu haukuwa na class, umetulia tu pale kwa room, so
Kwanza kabisa mimi nimekuambia hapo mwanzo kuwa naishi maisha kama yule binadamu ambaye ako kawaida, hana ugonjwa wa sickle cell.
wa kawaida.
Wakati ambapo sifanyi kazi, wakati ambapo sina maumivu, niko sawa, mimi huwanga nafanya kazi.
Kazi.
Huwanga nafanya kazi ndogo ndogo hii kama kupika. Mimi ni mpishi mzuri, najua kupika.
By the way unapenda food gani?
Mimi nakula chakula zote, lakini apart from chakula ambazo zinawekwa spices.
Eh. Mm.
Kule chakula ambazo zinawekwa spices mingi.
Mhm. Ukisema spices unamaanisha nini?
Kuna unapata mtu amepika chakula ameweka ginger, ameweka sijui vitu gani, ameweka magarlic hapo ndani.
Mhm. Garlic.
Mimi situmii chakula kama hizo. Mimi nachukia tu chakula yenye umenipikia, umeniwekea tomato, umeniwekea kitunguu, umeniwekea mafuta, lakini mafuta pia hauweki kwa wingi sana, unaweka kidogo.
Mhm. Tomato. Unapenda kienyeji?
Mimi na kwanza kienyeji ndio chakula ambacho watu wa sickle cell inabidi wakule.
Mm.
Kwa maana ukila kienyeji, hizi mboga za kienyeji zinasaidia kuongeza damu mwilini.
Mhm.
Kwa mfano kuna mboga ambayo kwa lugha yetu inaitwa seveve.
Mhm. Aha.
Hiyo mboga ambayo inasaidia kuongeza damu mwilini, alafu pia hizi mboga za kienyeji zinasaidia kuongeza kuboost immunity yangu.
Mhm. Kuna mchicha. Mhm.
Sasa mimi kila wakati kwa wiki siwezi kosa kula kienyeji.
Mhm. Lazima ukule kienyeji kidogo kidogo.
Lazima nikule kienyeji kwa sababu hata naweza taka kuambia mwathiriwa wa ugonjwa wa sickle cell ambaye ako pale nje, ambaye ananisikiza kwa saa hii.
Anakusikiza.
Kama uko na mtoto ama wewe ni mmoja wa waathiriwa wa ugonjwa wa sickle cell, tafadhali tunakuomba katika kila wiki ama siku zote make sure yule mtoto ama wewe mwenyewe kama uko na ugonjwa wa sickle cell, jaribu tu uwezavyo kukula mboga za kienyeji.
Mhm. Yeah. Kwa wiki moja.
Maana mboga za kienyeji zinasaidia sana katika watu inasaidia sana watu ambao wako na ugonjwa wa sickle cell.
Mhm. Wa sickle cell.
Eh.
Na vile vile pia unapozungumzia swala hilo la lishe bora, unajua siku hizi tuko na uzungu mwingi kwamba yani kila wakati utataka mtoto anataka maybe apewe chakula kile kizuri, akiambiwa ale kienyeji, wengi wao unajua tumekulia kule tuseme mijini, hajui mchicha ni nini, hajui yale malenge ni nini, jinsi unavyosema malenge yale, hajui malenge ni nini, mchicha ni nini.
Eh. Eh. Mm. Ah. Eh. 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 Mimi eh? Mm.
So wanapata na ule ugumu.
Eh.
Labda uweze kuwapa tu uambie zinapatikana kivipi
Ndio, ndio, kuna wale ambao wamelelewa katika maisha ya mjini na hawajui mboga za kienyeji.
mjini pale. Mhm.
Na mimi kitu ambacho naweza kusema, despite unakula chakula hiki cha wazungu, hizi nyama, sijui nini, lakini hakuna chakula cha wazungu.
Mm.
Hii chakula yote ni yetu. Lakini hata kama unakula nyama, make sure hiyo nyama iko na mboga ya kienyeji hapo kando.
Eh, kienyeji kidogo.
Ndio unaweza chukua mboga ya kienyeji kidogo, hiyo kasupu ya nyama, ukule. Kukule. Kwa sababu mimi nataka kusema kwamba mboga ya kienyeji inasaidia.
Na vile unajua ukisema
Na mimi mwenyewe nimeona na nimeshuhudia kwa sababu mimi ni mwathiriwa wa ugonjwa wa sickle cell na mimi huwanga natumia mboga za kienyeji.
Mhm.
Kwa kawaida mboga za kienyeji zinasaidia kabisa.
Mhm. Inasaidia sana.
Hata kama umelelewa ile maisha ya mjini, kama uko na ugonjwa wa sickle cell, jaribu iwezekanavyo.
Mm.
Hata madaktari wenyewe
Wana mm.
wanasema mboga za kienyeji zinasaidia na hauwezi kosa kula mboga za kienyeji.
Zinasaidia. Tuachane sasa, tuachane na maisha ya shule, tuende kule nyumbani.
Mm.
Wazazi, swala hili la kuwa na huu ugonjwa kwa namna moja au nyingine imeweza kuwaathiri katika kimawazo, ile tuseme psychologically, ile saikolojia yao kwa wakati wao mwingi huwa wanakupa mawazo gani ukiwa umekaa nao, wanakuambia uko na huu ugonjwa, labda unafaa kufanya hivi hapa nyumbani, uavoid marafiki zako, usiende utembee nao, ama uwe tu ile tunasema uwe flexible, unatembea kila wakati nini nini.
Mm. Eh. Mm. Eh. Mm. Mimi kwa kawaida, wazazi wangu pale nyumbani ningependa kuwashukuru sana.
Mm.
Kwa sababu hao ndio wananipatia ule moyo.
Mhm.
Motisha. Kila wakati nikiwa nyumbani pale wananipatia ule moyo, wananipatia motisha ya kusonga mbele, ya kusonga mbele.
Mhm.
Na vile nimekuambia pale mwanzo, mimi huwa sikaziwi maisha.
Mhm. Mhm.
Mimi kama sina maumivu, mimi ni binadamu wa kawaida. Mimi ni binadamu wa kawaida tu kama wewe. The difference between me and you ni kwamba mimi niko na ugonjwa wa sickle cell, wewe hauna.
Aha.
Lakini wakati sina maumivu, si mimi ni kama mimi niko tu kawaida. Natembea, na interact na marafiki zangu pale nyumbani. Lakini kwa kawaida, kwa kweli, wakati wazazi wangu waligundua kuwa niko na ugonjwa wa sickle cell, iliwaathiri kabisa kisaikolojia, iliwaathiri kwa sababu nakumbuka mamangu akiniambia kwamba alienda hospitali kupima mara tatu.
Mm. Mhm.
Hakuwa ameamini kwamba niko na ugonjwa wa sickle cell. Lakini wakati alipima mara tatu na akaambiwa ako na ugonjwa wa sickle cell, hapo sasa ndo alisema kama imekuja, imekuja ndio.
Mhm. Mm.
Kwa sababu hii ni mpango wa Mungu, hawezi jua mpango wa Mungu. Si ndio?
Mhm.
Yes, lakini kila wakati ninapokaa chini mamangu ananiambianga, mtoto wangu, mtoto wangu, jaribu iwezekanavyo.
Mhm.
Unajua like unapitia mambo mengi pale shuleni ama unapitia mambo mengi na society pale nje.
Mm.
Lakini nakwambia mtoto wangu, like siku moja utakuja kufurahia maisha hii.
Kufurahia maisha.
Utakuja kufurahia maisha hii. Huwanga ananipatia motisha kila wakati, kila wakati ninapokaa na yeye ananipatia motisha. Na mimi kwa kawaida siwezi kudanganya. Mimi nikiwa nyumbani, si ati huwanga najilimit, napenda kukaa nyumbani sana.
Mhm. Unapenda kukaa.
Sipendi kutoka toka nje kwa sababu najua acha nikae karibu na mama, sababu mama wanasemanga mama ni yule ni kiumbe ambacho kinaelewa kila mtu.
Oho. Aha. Yeah, kabisa kabisa,
Si ndio? Mama mzazi ndio anakuelewa kabisa kushinda yule rafiki wako wa karibu.
kila kitu. Yeah. Unajua huyo ni mtu amekulea, anakuelewa mapungufu yako, kila kitu.
Eh, hiyo ni mtu amekulea. Ananielewa kila kitu. Ananipatianga motisha.
Na sasa tuseme tu kwa kazi za nyumbani zile,
Eh.
ni asilimia ngapi unapewa kufanya, labda kwenda shamba, huendi shamba, alafu pia kufua, unajua vitu kama zile.
Mm. Kwa kawaida, nikianza na hii neno na hii swala la kwenda kwa shamba.
Mm.
Kwa kawaida mwathiriwa wa ugonjwa huu wa sickle cell haipaswi kwa vyovyote vile, haipaswi kwa vyovyote vile afanye kazi ngumu.
Mhm. Mhm.
Zinatoka kazi za sulubu.
Kazi za sulubu hizo.
Haipaswi kwa vyovyote vile mwathiriwa wa ugonjwa wa sickle cell afanye kazi za sulubu kama kwenda shambani.
Mhm. Mhm.
Ndio mimi siwezi kataza aende shambani, lakini pia pale shambani kuna kazi ndogo ndogo hizi kama kuweka mbolea, kutupa mahindi wakati wa kupanda, si ndio?
Mhm. Ah, ndo hivyo. Ndo hivyo. Yeah.
Lakini hii kazi ya kulima ama kupalilia mmea fulani hapaswi kabisa, kwa sababu wakati una mwathiriwa wa ugonjwa wa sickle cell hapaswi
Mm. Kung'ang'ana.
kung'ang'ana, hapaswi kung'ang'ana kwa sababu
Unajua itamwathiri.
itamwathiri kabisa.
Aha.
Alafu pale hivyo kwa kusema like umesema swala ya kufua nguo hizi, kufua nguo kwa kawaida watu wanga wanafua nguo, kwa kawaida watu wanafua nguo asubuhi, si ndio?
Kufua. Mm. Mm.
Sasa asubuhi kunakuanga na hii baridi, si ndio?
Mhm.
Na kwa kawaida mwathiriwa wa ugonjwa wa sickle cell hapaswi kwa vyovyote vile kushika maji baridi ama kwenda kwa baridi, kwa sababu wakati anaenda kwa baridi anaweza kuwa affected na hiyo baridi. So, unaona sasa. Sasa pale nyumbani mimi huwa sifui. Ama kama ni kufua, nafua wakati wa jua hivi. Wakati wa jua hivi iko.
Kidogo. Na ni kidogo tu.
Na pia pale nyumbani mimi wazazi wangu hawaniallow, hawaniruhusu mimi kuweza kufanya kazi zile ngumu. Hii kazi kama kwa mfano nimesema kazi ya kupika.
Aha.
Kazi ya kupika mimi naweza pika.
Unaweza pika.
Kazi ya kusafisha kiwanja.
Kwanza umesema wewe ni mpishi mzuri sana.
Mwanzo nimesema mimi ni mpishi, kazi ya kusafisha kiwanja.
Eh,
Kwanza kwa kusafisha kiwanja mimi naweza fanya hiyo vizuri. Hizi kazi naweza fanya zile kazi light.
vizuri. Shikilia hapo, shikilia hapo.
Eh, mhm.
Wacha tuende break kidogo, then tukirudi, alafu tutaendelea na makala yetu.
Naenda
Utupe maoni zaidi kuhusu ugonjwa huu wa sickle cell.
kabisa.
Tunaendelea na mgeni wetu, na ukumbuke kwamba tuko bado Blue Barrel, ambapo tunakuletea makala haya moja kwa moja. So tuangalie zile vitu zingine pia. Kuna yale mambo ambayo ungependa labda kupata maoni tofauti, ningependa kupata maoni tofauti tofauti zile tuongelee huku hayo mambo na chakula labda lishe bora, labda umalizie tu pale.
Lishe. Kwa lishe bora pale hivyo ningependa kusema kwamba mwathiriwa wa ugonjwa wa sickle cell, kitu ambacho hayatakani kukosa kwanza, kila siku inabidi akuwe amekula fruits, matunda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Matunda yoyote tu pale, si ndio? Kama kwa mfano machungwa, machungwa inaongeza immunity, si ndio? Alafu pia pale kwa lishe bora nilikuwa nimesema chakula ya kienyeji pia inabidi akuwa anakula, anachukua kidogo. Alafu maragwe, unaona? Hiyo maragwe pia inasaidia kuongeza damu, supu yake kwanza. Alafu chakula tu as long akule, basically naweza sema akule balanced diet.
Balanced diet. Unajua ukisema maragwe, kuna ule labda akona zile ulcers, so hafai kula maragwe, sukuma.
Basically akule maragwe. Basically a person with sickle cell inatakana akule balanced diet.
Yeah. Balanced diet.
Balanced diet.
Swala la chakula tumemalizana nalo. Sasa tukuje pale labda kwa matibabu. Unajua kumekuwa na hiyo zile tetesi kwamba ugonjwa wa sickle cell hauna tiba, lakini mimi naamini wewe mwenyewe unaweza kuwa tiba. Wewe mwenyewe unaweza kuwa tiba kwa ugonjwa wote ule.
Wewe mwenyewe unaweza kuwa tiba kwa ugonjwa wote kule pale, nakubaliana na wewe. Kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Wewe mwenyewe unaweza kuwa tiba kwa ukishajijua na ukishajielewa na unajua vile unaweza jichunga, au mwenyewe utakuwa tiba. Huo ugonjwa hutakuwa unakusumbua. Management, control na abstain, na kitu inabidi kuwa ina abstain, si ndio? Wewe mwenyewe unaweza kuwa tiba. Lakini tukikuja kwa hizi tiba zingine hizi, like personally kuna mimi mwenyewe nilikuwa kwa maumivu, kuna painkiller huwanga nadungwa. Painkiller inaitwa tramadol. Hiyo ni dawa ambayo inanisaidia, inapunguza uchungu kabisa. Inapunguza uchungu before nifike hospitali, uchungu itakuwa imepungua. Alafu kuna hii maji ambayo inajiita normal saline. Hiyo pia inasaidia kupunguza uchungu.
Uchungu.
Sasa ukifika hospitali watakupima wafanye test fulani, like kama kuna ugonjwa, kama umeaffectiwa na malaria ama hapana, ama kuna issue yoyote pale hivyo. Wakishapata hizo, kama kuna any effects hapo ndani, sasa upeleke katika matibabu ya hospitali pale hivyo. Lakini kwa kawaida naweza sema ugonjwa wa sickle cell, bora mwenyewe ujue kujimanage na ujue kujichunga pale hivyo, kila kitu kitakuwa shwari. Na kama kuna kitu naweza ambia mwathiriwa wa ugonjwa wa sickle cell, kuna hii mti, kuna miti aina tatu.
Tatu.
Mti ya kwanza inajiita, kuna mti wa maembe, kuna mti wa avocado na kuna mti wa mapera, guavas, si ndio? So kwa hii mti kwa kawaida miti ziko na matawi.
Matawi.
Mimi mwenyewe nimeshuhudia hii. Kwa hii mti ya maembe, si ndio? Mti wa maembe, ukichukua matawi ya mti wa maembe, uende uchemshe, si ndio? Alafu ukunywe basically mara tatu kwa wiki, si ndio? Ukunywe hiyo maji yamechemshwa kutoka miti ya maembe, hiyo inasaidia kuongeza appetite, si ndio? Inasaidia kuongeza appetite.
Labda ya kukula, ya kufanya nini?
Labda ya kukula. Unajua wakati mwingine mwathiriwa wa ugonjwa wa sickle cell inafika pahali unaona like anapoteza ile ladha hamu ya kula, si ndio?
Aha. Anapoteza ile ladha, ile hamu.
Sasa ukichukua hii matunda nini, matawi ya mti wa maembe, alafu uchemshe vizuri basically mara tatu kwa wiki, unaweza ukikunywa unapata ile hamu ya kukula.
Ile hamu.
Alafu hii matawi
Labda kwanza tu, labda kwa mtazamaji, kuna ule labda nakutazama atasema maybe hiyo kiwango cha kukunywa, unajua unaweza chemsha unywe vikombe 10 ama kimoja.
Hapana, chukua tu kama kwa mfano glass, kama kwa mfano hii glass ambayo tunatumia saa hii, glass moja kwa hizo siku tatu, si ndio? Alafu kuna huyo mti wa mapera, matawi ya mapera, ukichemsha hiyo matawi ya mapera alafu ukule, inasaidia ku strengthen our bones, si ndio?
Aha, aha.
Inasaidia kufanya mifupa zetu ziwe strong, si ndio?
Imara.
Na ziwe imara. Hiyo pia inasaidia, si ndio? Alafu kuna hii nini, hii matawi ya mti wa avocado, si ndio? Ukichemsha matawi ya mti wa avocado alafu ukunywe glasi moja mara tatu siku tatu, kwa siku kunywa mara moja.
Kwa siku.
Sasa ukichemsha hivyo alafu ukunywe hiyo matawi ya avocado inasaidia kuboost our immunity. Unajua immunity yetu iko chini kwa sababu ya hiyo ugonjwa, si ndio?
Iko chini sana sana sana.
Sasa ukichemsha hiyo, mimi mwenyewe nimejaribu hiki, si ni kitu sisemi kitu ambacho sijajaribu.
Ya, ya.
Mimi mwenyewe nimejaribu, hiyo ni experience mwenyewe nimeweka hapo, na mimi huwanga nachemsha na nakunywa.
Hiyo ni experience wanasema.
Na hata unaweza changanya matawi ya mapera, matawi ya maembe na matawi ya avocado pale hivi. Kwa yule ambaye hajui, changanya matawi ya mapera, matawi ya avocado na matawi ya maembe na uchemshe, unakunywa glasi moja kila siku, siku tatu.
Kila siku, siku tatu.
Siku tatu itasaidia.
Itasaidia sana. Ya, kwa yule ambaye anatazama kipindi hiki, najua kwa namna moja au nyingine umeweza kupata labda yale machache. Najua ni wachache ambao wanajua kitu kama hicho, ni wachache.
Ni wachache ambao wanajua hiyo kitu peke yake.
Na kupitia hapa Main Plug TV Wengi wameweza kutambua kwamba kumbe kuna kinga huku ambacho kinaweza saidia pia. Na labda ya tukitoka pale tuweze kuliangazia swala lingine.
Inasaidia kabisa na nimejaribu.
Tuangazie ni vipi serikali inafaa kuwachukulia hawa wagonjwa wa gonjwa hili la sickle cell waathiriwa.
Waathiriwa wa sickle cell. Mimi ningeomba kama vile serikali iko na hiyo mpango ya kupatia dawa ya wale waathiriwa ugonjwa wa ukimwi bure, si ndio?
ARVs.
ARVs wanapewa bure. Pia sisi ningeomba, sorry, sisi waathiriwa wa ugonjwa wa sickle cell pia tuweke katika program ya kupewa dawa zetu bure. Sisemi hivi kwa sababu na wale wengine wanafanyiwa hivi.
Yeah.
Kwa sababu nasema hivi, sisi dawa zetu ziko very expensive.
Yeah.
Zinauzwa kwa bei ghali sana. Na kwa mfano mimi kuna dawa ambayo inajulikana kama hydroxyurea. Tablet moja ina cost 50 bob, si ndio? One tablet ina cost 50 bob. Na hiyo hydroxyurea ni dawa ambayo inasaidia sana mwathiriwa wa ugonjwa wa sickle cell. Sasa mimi ningependa serikali pia ituweke katika hiyo mpango ya tupewe dawa zetu tupewe dawa za bure. Kitu kingine ambayo ningesema ningeomba serikali.
Unajua ukisema serikali hiyo unafaa upewe, sababu hiyo ni yale tusema rights, lazima upewe, sababu serikali inafaa kukidhi mahitaji ya kila mtu, si eti sababu eti tunapagua. Kila mtu ni Mkenya, na kama ni Mkenya anafaa apate zile huduma.
Kabisa. Na unajua waathiriwa wengi wa ugonjwa wa sickle cell si wote ambao wanajiweza.
Aya, kipato ni kidogo.
Kuna familia zile ambazo hazijiwezi. Na unakumbuka huyu mwathiriwa anahitaji zile dawa ukatumie kila siku, sababu hizi dawa tunazitumia kila siku. Kuna dawa inaitwa Paldrin, kuna ingine inaitwa Folic, kuna ingine inaitwa Hydroxyurea. Na hizi dawa ni bei ghali kabisa. Sasa ningeomba serikali iweze kuanzisha mpango ya waathiriwa wa ugonjwa wa sickle cell waweze kupewa dawa kwa bure. Na kitu cha pili ni kwamba ningeomba serikali iweze kutenga clinic katika kaunti zote 47.
Aha. Ya, ah.
Clinic ambayo itakuwa inashughulikia tu wagonjwa wa sickle cell. Hii
Ukisema hivyo unamaanisha hakuna yele tu hospitali zimetengwa tu kwa watu wa ugonjwa wa sickle cell.
hakuna hospitali ambazo zimetengwa kwa watu wa ugonjwa wa sickle cell.
Wa, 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 wa.
Hakuna hapa hivi. Ndio maana ningependa serikali
Ah, ije na ule mpango.
iweze kuja na ile mpango ya kujenga clinic za watu ambao wanaugua ugonjwa wa sickle cell katika kaunti ya 47.
Mhm.
Hii itasaidia.
Mhm.
Kwa maana gani nasema hivi? Wakati mwingine unaweza enda hospitali uko katika yale maumivu, si ndio?
Mhm.
Na kwa kawaida Mkenya ni Mkenya tu, si ndio?
Mhm. Mkenya tu.
Atataka upange line, si ndio?
Yeah.
Na wewe pale hivi unaumia, si ndio?
Ah, hiyo ni ukweli.
Na kwa mfano bado watu tano ndio wakufikie pale hivi unaumia na uko katika maumivu.
Wakufikie. Naumia vibaya.
Sasa ndio, lakini kama tukikuwa na hizi clinic, wakati utakuwa uko na maumivu, ukuje uende katika direct kwa hiyo clinic, watajua vile wanakushughulikia na labda utajipata peke yako, hautapanga line, si ndio?
Mhm. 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 Peke yako.
Kwa sababu wale ambao wanafanya katika kile hiyo clinic wanajua ni maumivu gani ambayo unaenda, si ndio?
Mhm. Mhm. Yeah.
Na sisemi hivi kwa bure, kwa sababu researchers dunia mzima, hakuna maumivu ambayo ni, sijui niseme ni kali ama kuliko maumivu ya sickle cell.
Mhm. Mhm. Ni kali kuliko
Ndio maumivu kali dunia mzima kuliko maumivu yoyote hapa duniani.
kabisa. Eh.
Sasa serikali ikifuatilia hiyo ambayo nimesema itakuwa poa.
Ah. Mm.
Alafu pia ningependa pia kushukuru serikali kwa kuleta mpango wa NHIF.
Mhm.
NHIF NHIF pia imesaidia sana na ilikuwa mpango mzuri kwa sababu wakati tunakuwa katika maumivu tunakuwa admitted katika hospitali mbalimbali, si ndio?
Imesaidia sana. Mhm.
Na ukiwa admitted unajua huadmitiwi bure, lazima utoe pesa. Na sasa ukiwa na ile kinga, ukiwa na ile NHIF inasaidia, itacover some parts of the bill, si ndio?
Mhm. Aha.
Hata kama utalipa pesa lakini hautalipa kile kiwango kikubwa kwa sababu NHIF itakuwa imecover. Sasa ningependa kushukuru serikali kwa kuleta ile mpango ya NHIF.
Mhm. Aha, na vile vile ukiangalia shule zetu, unajua sisi wale waathiriwa wote wako shuleni, hakuna yule ambaye afanya haendi shule.
Kabisa.
So kuna wale
Hawezi sema ati mimi niko na ugonjwa fulani, sasa mimi haipaswi kusoma.
siendi shule, wameenda shule, wote wanaenda shule, wanasoma katika nini mbalimbali za masomo na viwango mbalimbali vya masomo, labda kwa shule ya msingi, ya upili na pia vyuo vikuu, vyuo vya anuwai.
Hapana. Mm, mm, mm.
Ungependa kuambia aje zile tuseme wale ambao wanasimamia shule, wakurugenzi, tunasema zile boards na
Kitu cha kwanza ningependa kuambia hizi wale wanaosimamia hizi shule, especially the private school ama na public school kwa ujumla zote, ningependa kusema kuwa kama katika shule yako kuna mwathiriwa wa ugonjwa wa sickle cell, tafadhali Mtreat vizuri, mchunge.
management. Mhm.
Kwa sababu kuna shule zingine ambayo ni wakali, wakali.
Mhm.
Hata yule mwathiriwa anaogopa kusema mimi ni mgonjwa, si ndio?
Kusema ya.
Lakini kama unaona uko na mwathiriwa ugonjwa wa sickle cell katika shule yako, tafadhali management ya hiyo shule, chukua ile, wanasema chukua ile hatua ya kwenda kukaa na yule mwathiriwa ile ugonjwa wa sickle cell, umweleze na akueleze ni jinsi gani mnapaswa kumhudumia, si ndio?
Hatua. Mhm.
Na jinsi gani mnapaswa kumhudumia.
Mhm. Kumhudumia.
Alafu pia hizi shule zingine hizi kama shule za upili ziweze kuwa na zile ziweze kuweka set aside hata tu painkiller.
Mhm. Ya.
Wakati mwathiriwa wako na ile pain, ukienda pale umdunge painkiller inaitwa tramadol, usimpatie Panadol.
Ya. Ah.
Panadol haisaidii. Usimpatie Panadol, si ndio?
Yeah.
Usimpatie Panadol.
Ah.
Tenga madawa za hao waathiriwa katika shule zenyu, si ndio?
Ah.
Na mimi ningependa kushukuru chuo kikuu cha Rongo ambapo unasoma, si ndio?
Mm. Mhm. Mhm.
Chuo kikuu cha Rongo kimenisaidia sana kwa sababu katika hospitali ya chuo hicho wako na kila kitu ambacho nahitaji, si ndio?
Mhm.
Hata wakati mwingine nikiwa katika maumivu, nikienda katika hospitali ya shule, wanajua jinsi ya kunihandle, si ndio?
Mm. Aha.
Na wanajua jinsi mi hata nikifika hapo hivyo najua niko pahali salama.
Aha.
Sitakuwa na tashwishi yoyote na sitakuwa na wasiwasi yoyote. Najua nikifika hapa hivi watanihandle vizuri, ama ikishindikana, lakini najua watakuwa wamenihandle ndio nipelekwe another step, labda nipelekwe hospitali nyingine ambayo iko karibu pale hiyo, si ndio? Management ya shule chuo kikuu cha Rongo ni kimenisaidia sana.
Na pale tukienda kufunga makala yetu, unajua kuna tunasema jamii pana society, labda ichukulie vipi swala hili la kwamba mtoto amezaliwa ana huu ugonjwa wa sickle cell, kwamba unajua jamii nyingi wakisha tambua kwamba mtoto wa fulani yupo na ugonjwa wa sickle cell, wakati mwingi huwa anatengwa, anaona ni kama ni heri basi aondoke, ndo ni kama msiba kwa jamii, ni heri aondoke, labda ndo familia iwe sawa.
Kabisa.
Labda wazo lako na pia maoni yako na pia tuseme advice ya kwa jamii pana yo katika nini kwa ujumla.
Mimi kwa jamii kwa ujumla. Kwa kawaida jamii huwanga inasema kuwa ugonjwa wa sickle cell ni uchawi, lakini ningependa kurekebisha hiyo swala.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ugonjwa wa sickle cell si uchawi.
Mhm.
Ugonjwa wa sickle cell is just a genetic disorder, si ndio?
Mhm.
Na mimi personally naweza sema jamii, mtu ambaye ako na ugonjwa, mwathiriwa ugonjwa wa sickle cell ni binadamu kama wewe, kama vile nilivyosema pale mwanzo, ni binadamu kama wewe.
Mhm.
The only thing ni kwamba yeye ako na ile ugonjwa wa sickle cell na wewe hauna, si ndio? Lakini ugonjwa wa sickle cell si uchawi.
Mhm.
Na ningependa kuambia jamii kwamba msitenge hawa watu, kwa sababu waathiriwa ugonjwa wa sickle cell wanahitaji vitu ngapi?
Mhm. Vitatu.
Vitu tatu. Na hizi vitu ni wanahitaji mapenzi, love, si ndio?
Mhm. Love.
Wanahitaji care.
Ukiongelea love, kuna mtu
Eh? Ah, takuja pale, itakuja baadaye.
Aha.
Itakuja baadaye. Wanahitaji mapenzi, love.
Mapenzi, love.
Na wanahitaji care.
Care.
Wanahitaji pia attention na support yenu.
Aha, support.
Sasa wakati unaanza kutenga huyu mwathiriwa wa ugonjwa wa sickle cell, pia ataanza kurudi chini, eh? Self esteem yake pia inaanza kupungua, si ndio?
Mhm.
Anasema sasa wao watu wananitenga, wananichukulia aje, si ndio?
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata inaenda to that extent ya kuwa depressed. For example, mimi nishawahi kuwa depressed, lakini nilijipa moyo.
Depression. Mhm.
Nilijipa moyo, lakini kitu ambayo ninaweza kuambia jamii kwa ujumla ni kwamba kitu ya kwanza, ugonjwa wa sickle cell si uchawi.
Kujipa moyo. Jamii. Mhm. Mhm.
Na ukikutana na mwathiriwa wa ugonjwa wa sickle cell, mtunze, mchukulie kama ndugu yako vile, na usimtenge.
Aha. Vile vile tunapomalizia labda kauli yako ya mwisho na pia wataje watu watatu ambao wanahusika sana juu ya maisha yako na wazo lako la mwisho, kuna kitu labda umesahau kuongelea na utaje watu watatu ambao unajua ni watu wa muhimu katika maisha pia.
Eh? Wazo, eh. Oh, wazo langu la mwisho ni kwamba ningependa jamii ijue kwamba ugonjwa wa sickle cell si uchawi, na wachukulie watu waathiriwa wa ugonjwa wa sickle cell kama watu wa kawaida.
Mhm. Mhm.
Ni watu wa kawaida, na mpango ya Mungu, wasemaga mpango ya Mungu haina makosa.
Haina makosa. Kazi ya Mungu haina makosa.
Kazi ya Mungu haina makosa. Na huwezi jua huyu mwathiriwa wa ugonjwa wa sickle cell ako na nini katika maisha yako, si ndio?
Na nini katika maisha yako?
Anaweza kusaidia pahali fulani, Anaweza kusaidia pahali fulani. Sasa wachukulie hao watu waathiriwa ugonjwa wa sickle cell, wawasupport, wawapatie love, mapenzi yale, na wawapatie ile attention, na wachukulie kama mandugu zao na madada zao. Na nikimalizia, umesema nitaje watu watatu kwa maisha yangu. Kwanza ningependa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Mwenyezi Mungu ndio ananipatia ile moyo na nguvu ya kutembea kila siku nikiamuka. Ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka ambapo nimefika saa hii na penye naenda ni Mungu ambaye anajua.
Unajua Mungu wako.
Si ndio? Penye naenda ni Mwenyezi Mungu ambaye anajua. Na despite mimi kuwa na ugonjwa wa sickle cell, nimeng'ang'ana na naendelea kung'ang'ana na najua nitafika pahali, si ndio? Na kitu kingine ni wazazi wangu, familia yangu kwa ujumla, ningependa kuwashukuru sana, particularly my family, my mom na my dad na my brothers and sisters, ningependa kuwashukuru sana, wamekuwa na mimi pale hivyo. Na nikisonga mbele, ningependa kumshukuru mpenzi wangu.
Una mpenzi?
Na mpenzi.
Anakupeleka vipi?
Mpenzi wangu ananielewa. Unajua sisi kwa watu kama sisi ni vigumu sana kupata yule mtu ambaye anakuelewa.
Anakuelewa. Anakuelewa. Lazima awe mtu wa moyo.
Lakini sasa lakini mimi nashukuru Mungu nilipata mpenzi ambaye ananielewa na anani understand vizuri sana.
Anakuelewa vizuri sana.
Ningependa kumshukuru. Sijui nimtaje kwa majina ama niache.
Usitaje, usitaje.
Siwezi mtaja kwa majina. Ningependa kumshukuru mpenzi wangu.
Usitaje. Ehe.
Mungu ambariki popote popote alipo mpenzi wangu, nakushukuru sana.
Popote alipo mpenziwe. Aha.
Na umezidi kukua na mimi.
Aha.
Nashukuru sana.
Aha.
Na jamii ya Rongo University kwa ujumla nawashukuru sana, marafiki zangu wote nawashukuru sana. Lecturer Felicia nakushukuru sana.
Aha. Tumeshukuru kwa kuweza kuitikia mwito wetu na kuweza kufika hapa. Kwangu mimi ningeweza kurudishia pongezi kwa kila mmoja ambaye anashughulika kwa hii shughuli, makala haya kuweza kufanyika. Nikaweza kumtambua kwa sana sana mpiga picha wetu na pia yule wa kututolea hizi tuseme hizi videos, video atakupiga picha pale tukishamaliza makala bana.
Anaweza nipiga picha?
Yule ambaye anatushughulikia mambo hayo anajiita Gibson, big up sana. Vile vile ni wale wote ambao wanatuangalia, ningependa kusema kwamba shukrani zangu za dhati kila siku mpo na sisi. Msikose kuangalia Main Plug TV kila wakati, tutakuwa tunawaletea makala kila wakati. Nashukuru, tukutane wakati mwingine. Mie ni Sami Wasilwa, imekuwa makala ya afya yako hapa Main Plug TV. Ukumbuke hapa ni Blue Barrel ambapo kila kitu kinapatikana. Ukitaka vinywaji, chakula, wale ambao wanapenda tuseme kupiga mtindi
Eh? Wala napenda makali.
makali bada yapo. Tukutane wakati mwingine wa saa kama huu. Naitwa Sami Wasilwa, Main Plug TV.